Na lengo ndio utalinda ile juhudi yako isije ikaharibika. Mpishi anapopika huwa anabidii apike vizuri, lakini pia anatahadhari chakula chake kisiungue, kisifanyike hivi, ataka chakula chake kiwe kizuri zaidi. Lakini kama hana lengo hawezi kuwa na tahadhari hizi au na ubunifu huu. Sasa wewe kama Muislamu unaifunga kwenye Ramadhani, umekuwa na lengo ambalo litakuzidishia ubora katika saumu yako, ubunifu katika kuongeza malipo yako, tahadhari ili zisipungue ajira zako. Na mfano mmoja napenda sana kutoa. Lau tumemaliza darsa tunaondoka, ukaingia kwenye gari lako, mmoja akakuomba lifti, saidie bwana lifti, kwa ukarimu wako, na alhamdulillah nyoyo za lainika Ramadhani, karibu ndugu yangu, ukamkaribisha. Wewe waenda na safari zako, hamujuani, hamjapangana, ukamuuliza njiani, shekhe, nikushukishe wapi? Hata sijui, nimepanda tu. Utamwonaje huyo eh? Tena kujibu mkali kweli, hata sijui, nimepanda tu. Utamwonaje huyo? Na mwehu eh? Kichaa taira huyo eh? Apanda gari hajui anapo kwenda, hajui kwa nini amelipanda. Yeye amepanda tu, ameona aombe lifti tu, enda wapi sijui. Moja kwa moja utasema hapa mentality case hapa eh? Kuna tatizo hapa. Sasa kama gari la watu wanne watano ukipanda bila lengo, gari la starehe linakuendesha, ndani kuna AC, lakini madamu wewe huna lengo unakuwa mpumbavu. Unaingia kwenye gari la kusafiri mwezi mzima, ndani ina tabu nyingi, njaa siku mzima, kiu eh? Bibi yako huna haja naye mchana mzima, mambo mengi umeyakimbia, tabu zote, hujaweka lengo. Wewe ni taira mara ngapi? Na utakuwa umekuwa mwehu mara ngapi? Kama gari la watu watano huna lengo, unakuwa mpumbavu. Ramadhani hii inafungwa na mamilioni ya watu, wewe uwe ni mmoja uko ndani, lakini hujaweka lengo, utakuwa ni mpumbavu mara zote. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika kuifanikisha saumu yetu ya Ramadhani ni nia, ni kuweka nia na uwe na malengo katika nia yako.